Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuongea machache. Dhamira na makusudio yangu ni kuzidi kuelimisha, kutoa taarifa. Ujio wa kliniki yetu ni suluhisho la changamoto nyingi zinazowakabili baadhi ya watu. Ni watu wengi ndani ya Afrika na nje ya Afrika bado wanaamini kila jambo jema litavumbuliwa au litafanywa na mtoto wa nje ya bara hilo. Hasa ndugu zangu wa Afrika na baadhi ya mataifa mengine wanaamini kuwa kila jambo zuri litatengenezwa au litabuniwa na mtoto kutoka katika mataifa ya wenzetu ambao tunaita mataifa ya kimagharibi. Na baadhi ya ndugu zetu wamekuwa ni waumini wazuri wa kuliamini hilo na kuwaaminisha watu hilo. Lakini ujio wa kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust ni matumaini mazuri na mwanga mpya unaoangazia baadhi ya ndugu zetu kwa kila kona duniani. Kumbe inawezekana hata watu wengine wakaweza kufanya kitu ambacho wengine hawakiwezi. Ninakiona kila ninapotembelea katika mataifa tofauti tofauti. Ndani ya mataifa hayo kuna watu wanaendelea kutumia kile ambacho nilikibuni nikakitengeneza kikawa salama zaidi kimaabara, kikaleta tija ya kutosha kwenye afya za wahusika kwenye kila kona ya dunia. Hili ni jambo linalonipa faraja sana na matumaini mapya kuwa kumbe inawezekana. Kikubwa zaidi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutokata tamaa na kutokurudi nyuma. Hata kama changamoto zinaweza zikajitokeza na zikawa nyingi, zinaweza zikakufanya ukawa nafsi yako inarudi nyuma au ina hofu au inakukatisha tamaa, lakini nakwambia usichoke wala usikate tamaa. Kubwa zaidi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuendelea kutafakari kila mbinu au kila namna ili uweze kutoka kwenye changamoto hizo uweze kufikia sehemu nzuri zaidi. Nitakupa mfano mzuri sana. Mimi binafsi nafarijika sana kuona ninakwenda kwenye mataifa tofauti tofauti na kuta waumini wa mataifa hayo au watu wanaoishi katika mataifa hayo ambapo wamekaa katika mahospitali mazuri sana yenye vifaa vingi sana, lakini tija ya kile wanachohudumiwa au dawa wanazopewa kutokana na sehemu husika hazileti ufumbuzi wa kutosha. Hili ni jambo linalonipa moyo na kunipa kuwa kumbe jitihada zetu zimefanya au zimeleta matumaini mapya kwa watu wengi ambao wao kutokana na mtazamo wao waliamini kabisa kuna mambo hayawezekani, kumbe yanawezekana. Kwa ninakualika wewe au ndugu yako au rafiki yako au jamaa yako atembelee kituo kinachojitambulisha au kinachoitwa 4A9 Africa Trust ambacho nimekianzisha mimi katika mapito mengi sana, na hatimaye tunaona sasa tuna kila sababu ya kuambia kila kona duniani kuwa tuna suluhisho. Tuna suluhisho kwenye kansa, tuna suluhisho kwenye sukari, tuna suluhisho kwenye VVU, tuna suluhisho kwenye magonjwa mengi ya moyo na kadhalika. Na haya, andika kuishi bila VVU kwenye YouTube, utaona ni namna gani baadhi ya watu wengi wamepata mafanikio. Wakati tunakusanya maoni katika takriban wilaya 4, takriban vijiji 3,000 tumediriki kuvifikia. Inakupa picha tosha tulichokifanya, tunastahiki kuiambia dunia tumeweza. Ninajua pasipo mashaka kuna baadhi ya watu bado hawaamini, aidha kwa mtazamo wanavyomuona T.R.Msigwa au kwa ile kuamini kwa kila jambo jema wanaweza watoto wa wenzetu. Nitaki kuwaambia sio hivyo, inawezekana.
Nenda YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana. Ni jambo zuri. Kwa hiyo tunakualika usikose kutembelea kituo ambacho nimekianzisha na chenye mafanikio makubwa kwa baadhi ya changamoto za maradhi. Utapata suluhisho la kutosha au ndugu yako atapata suluhisho la kutosha. Hili ni jambo jema, tuna kila sababu ya kumwambia kila mtu katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Leo nimefarijika kuona mgonjwa ambaye nilikwenda kumtembelea, kila kukicha anapata matumaini mapya, na dawa za wenzetu zimepoteza uasilia au uwezo au faraja au kuleta faraja katika baadhi ya magonjwa hayo, hasa kwenye kansa, sukari, HIV na kadhalika. Kuna propaganda nyingi na kuna nguvu nyingi zinatumika, lakini njia pekee, silaha nzuri pekee ni kuthibitisha tunachosema kwa vitendo. Ndo njia pekee ya kupindua mawazo ya baadhi ya watu na mitazamo ya watu kwenye kila kona katika dunia hii. Na hilo ndilo lililonipa ushindi wa kutosha kudhihirisha kupitia YouTube namna gani tunawasaidia watu na watu wanapata tija ya kutosha. Siwezi kwenda kwenye mataifa ya watu nikaanza kufanya kazi hiyo nikatoka ndani ya taifa letu. Siwezi kufanya hivyo. Ninachoweza kufanya ni kuwa na wawakilishi katika mataifa yote ambayo watu wanataka niende. Wao wanaweza wakawa wawakilishi au mabalozi wazuri kuwahudumia ndugu zao kwa mujibu wa taratibu zao, lakini mimi kama T.R.Msigwa nihakikishe tunatoka kwenye kliniki tunakwenda kwenye hatua nyingine, tunakwenda kwenye hatua nyingine ambayo itawafanya mataifa mengi ya kimagharibi au nje au mataifa mengi ya duniani wanaweza kuona kuna kila sababu ya msingi kuja kututembelea na kuagiza au kununua kile tunachokitengeneza wapeleke katika mataifa yao. Hili nafikiri linawezekana na ni zuri zaidi. Kwa wajibu wetu au wajibu wangu kwangu sasa hivi ni kuhakikisha kliniki yetu inakuwa maarufu duniani kwa vitendo. Anayekuja pale au anaopata huduma pale anasema kweli nilikuwa na changamoto kadhaa, sasa changamoto ile imeondoka. Hili ndio jambo muhimu ambalo nimependa kulisema na ninapenda kuwaalika, njooni tuwahudumie na muone tofauti kubwa ya kile mlichodhani ni bora na hichi tunachotengeneza ambacho sisi tunaamini ni bora zaidi. Hili ndio jambo zuri ambalo katika nukta yangu ya kwanza nimeona niliseme jambo hilo. Na kuja kwenye kujibu maswali. Kwanza nieleze, muda mwingi nitakuwa najibu kwa vitendo. Wewe kuwa na desturi ya kutembelea kila kukicha kwenye YouTube yetu, utaona vitu tofauti tofauti au kufafanua yale ninayoulizwa kutokana na kupokea maswali kutoka kila kona katika safari ya dunia hii au katika maisha haya. Lakini kueleza kwa vielelezo, hata kama hatutoweza kutoa picha ya mgonjwa wa moyo, picha ya mgonjwa wa sukari, kwa sababu tunaamini kuficha aibu ya mtu na kuficha siri ya mtu ni jambo bora na ni zuri zaidi. Lakini katika upande wa HIV hatutotoa sura ya mtu, lakini tutatoa kitendo kinachoonesha namna gani tunapima, namna gani tunatizama damu inavyotembea katika vipimo na hatimaye kila kitu kuwa wazi. Kila kukicha tutakuwa tunafanya hivyo ili kubadilisha mtazamo wa baadhi ya watu, lakini watu waweze kuona njia pekee ni kwenda kwenye kituo kinachotambulika kuwa 4A9 Africa Trust. Hii ni nukta yangu muhimu na nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo ya leo. Nukta yangu ya pili ni kujibu maswali mawili tu ambayo yanaweza yakawasaidia wale walioniuliza ili waweze kuona njia ipi ni nzuri ya kuchukua. Nimejifunza mambo mengi sana na sehemu nyingi sana. Lengo ni kutaka kujua njia bora ni ipi, njia isiyokuwa bora ni ipi, ipi nichukue ili niweze kufikia katika lengo. Lakini nilichokiona ni ukosefu tu wa taaluma.
Na uvivu wa kujifunza ndio ninachokiona kwa watu wengi sana. Kwa mfano, ni lazima ujue kwanza wanayekusema ni wakina nani na wako wapi na unapataje taarifa. Hili ni jambo muhimu sana, unatakiwa kulijua kwa mujibu wa kuhakikisha unajua usalama wako uko katika hali gani. Kuna mtu anaweza akaja kwako, lakini ana wasiwasi na aamini na anajaribu kukupeleleza kujua kwa kina mwelekeo wako ukoje, ukweli wako ukoje, ujuzi wako ukoje. Hata kama ana shida, lakini kinachomsukuma ni kutaka kujua. Ukiwa ni mtu mwenye akili pana, mwenye kutengeneza mfumo wa ulinzi wako madhubuti, lazima uwe na vyanzo vya taarifa ambavyo mtu mwingine hajui. Unakupa taarifa ili kuweza kujua kumbe huyu anakuja kwangu, lakini ana mtazamo mwingine tofauti ya huu ambao niko nao. Ukiwa mtafiti, hilo lazima ulijue. Lakini la pili, lazima ujue namba ina mambo mawili: ina siri, ina idadi, ina elimu. Kama hujui hivi vitu viwili, ni ngumu zaidi kugundua kitu. Ni ngumu zaidi kugundua kitu. Kwa mfano, namba ya simu ukichukua 0752819047 unampata T.R.Msigwa, labda yuko Dar es Salaam, wewe labda uko Marekani. Kuna siri pale katikati, kuna kiwango pale katikati. Ikipungua namba moja hutompata, ikizidi namba moja hutompata, kwa sababu umekwenda kinyume na taratibu. Hili ni jambo muhimu sana mtu kulijua na kulizingatia. Ukijua siri ya namba, unaweza ukavumbua au ukagundua kitu ambacho mtu mwingine hakijui. Lakini kumbuka kuna elimu. Lakini vile vile kwenye maombi lazima ujue kuna elimu na kuna maombi, ni vitu viwili tofauti, nalo hili lazima ujue. Kwa mfano, lazima ujue jua leo linachomoza saa ngapi. Anaofanya kazi anochomoa jua lile, tuchukue mfano kama ni shifti, anakaa muda gani, ataondoka muda gani, hadi masaa 24 yanavyokwenda. Hapo ndo namjibu mtu ambaye aliniuliza. Unaweza ukasema huyu labda muda wa kufanya shughuli zake ni zawhal. Okay. Lakini kumbuka elimu hii mimi siifanyi, naijua kwa sababu nimeisoma vizuri kwa wazee wangu, lakini si shughuliki nayo. Lakini naijua katika kutizama mazingira na namna ya security yangu katika nchi nyingi ninazokwenda. Lazima ujue muda huu mtu huyu au kiumbe hichi kina news grade ngapi, au atakuwepo kwa muda gani. Hii ni lazima ujue. Kwa kuna mambo mengi sana ya kufafanua hapo, si ningependa kuyaweka wazi kwa sababu ni elimu. Elimu sio kitu cha urahisi mtu anaweza akakipata tu, hapana. Elimu ina utaratibu wake na namna zake. Lakini kubwa la kujibu swali hili ni vizuri tukasoma vitu kwa upana na kwa undani zaidi, tukajua. Tukilijua hilo, tutaondokana na vitu vya kubahatisha, tutaondokana na dhana, tutakuwa tunajua tunachokifanya na tutafanya tunachojua, na heshima yetu na kila kitu kitakwenda sawa. Leo waumini wengi wa dini ya Kiislamu wanayumba, wanakwenda kwenye manabii na mitume na kadhalika, ni kwa sababu wale viongozi wao taaluma hii hawana. Kwa hiyo hawana suluhisho. Hatimaye sasa wanakuwa wanababaisha kutumia kitabu hicho ambao hawakijui vizuri, wanakijua kukitafsiri na kukieleza sira na nini, lakini namna kinavyofanya kazi katika dunia hawajui na hawakusomeshwa. Kwa hiyo kazi yao ni kupinga na kupinga, lakini huwezi kumuelimisha kwa sababu upeo wake na taaluma yake hapo ndipo ilipofika. Huwezi kupinga kitu fulani wakati hukijui, au ukakiona kutokana na mujibu wa elimu yako hakifai wakati hukijui. Unajipa cheo ambacho sio chako.
Ni kwa sababu unaamini kile ulichokisoma ndio kinaweza kutatua kila kitu ambacho kipo katika dunia, wakati si kweli. Kwa hiyo swali hili lililoulizwa, jibu lake ni lazima tusome kila tunachokiona ili tujue namna gani ya kukitolea ufafanuzi ili ishma yako iwe madhubuti. Kama hili ulijui, inaweza ikawa unaitukanisha imani yako kwa kwenda kufanya vitu ambavyo taaluma yako haipo na wala hukusomea. Kwa ni vizuri zaidi tukafanya tunachojua ili ishma yetu na ishma ya imani zetu zikawa nzuri. Hili ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Kwa hiyo nukta yangu ya pili, ni vizuri tukajifunza na tusiwe wavivu wa kujifunza. Na kujifunza sio rahisi hivyo unavyofikiri. Kila kitu kinapatikana tu kwa uharaka, hapana. Lazima jasho likutoke katika kutafuta kile ambacho unadhani ukikipata kitakuwa ni taa na dira katika safari ya maisha yako. Hili ndio jambo zuri ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo na muda kama huu wa alfajiri. Narudia tena, tunakukaribisha kwenye kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust. Utapata suluhisho ya matatizo mengi na mwongozo mkubwa katika safari yako ya maisha. Na ufafanuzi mwingi tutakuwa tunaotoa, lakini dhamira yetu ni kuhakikisha kituo chetu kinakuwa maarufu duniani kwa kutatua changamoto ambazo tunaamini kwenye mahospitali mengi ndani na nje zimekosa suluhisho la kutosha, na wanatumia dawa ambayo haina madhara au infection, haina madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu, isipokuwa ina tija ya kutosha katika mwili wa mwanadamu. Hili ndio jambo ambalo nimeona ni vyema nilizungumze katika siku ya leo. Tukualike kwenye kliniki yetu, lakini usikosi kuandika kuishi bila VVU inawezekana kwenye YouTube. Utaona video nyingi sana, lakini utaona kile tunachokifanya katika kutatua changamoto zinawakabili watu. Lengo na madhumuni ni kuifanya Dar es Salaam au pale kwenye kituo chetu watu kutoka mataifa tofauti tofauti wanakuja kupata suluhisho, kama watu wanavyokimbilia kwenda India, kwenda kwenye mataifa mengine kutafuta suluhisho baada ya kazi nzuri iliyofanywa na watafiti wa mataifa yao. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo. Lakini kubwa zaidi, tusichoke kujifunza, tusichoke kupambana, lakini njia bora zaidi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kile tunachokifanya. Hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana kama utamtanguliza Mungu mbele. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya katika siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kualika kwenye kituo chetu ambacho muda si mrefu, Mungu akipenda, nitaanza kufanya kazi ofisini tarehe 28 mwezi huu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaanza kufanya kazi katika jiji la Dar es Salaam kwenye branch yetu Magomeni, lakini baada ya muda branch yetu tutaihamishia Mbezi, na baada ya hapo tutajua nini cha kufanya. Hii ni mipango ya baadaye, si ningependa kuizungumza, lakini kazi kubwa iliyokuwa mbele yangu ni kuhakikisha 4A9 na 4A5 na kila tunachokifanya kinakuwa maarufu duniani kupitia kliniki yetu inayotambulika kwa 4A9 Africa Trust. Hatutakuwa na muda mwingi wa kuzungumza, tutakuwa na muda mwingi wa kuonesha tunachojua kwenye jamii husika kupitia YouTube na mitandao yote ya kijamii. Tafadhali, tunajua video ni kubwa, lakini wakati mwingine MB sio rafiki, lakini taarifa hizi wafikishie ndugu zako kila kona walipo. Tutazitupa kwenye magrupu mengi ili watu wafahamu kuwa hakuna haja ya kuhangaika, hata kama una kansa, una sukari, una tatizo la moyo. Tuna ufanisi wa kutosha kwenye VVU. Nenda kwenye YouTube utaona tunachofanya. Hakuna shaka, lazima tuseme ukweli tunaojua, lazima tuwasaidie ndugu zetu ambao wako katika matatizo magumu, ndoa zimevunjika, mahusiano yamevunjika, changamoto nyingi zinawakabili katika safari ya maisha. Niwaambie, kuishi bila mistari miwili sasa imewezekana. Karibu tukuhudumie. Usikose kutembelea website yetu ambayo inatambulika kwa www.trmsigwatv.com. Unaweza ukajifunza mengi, lakini bado hatujaweka mambo mengi ambayo tunayajua. Naamini kuanzia tarehe 1 ya mwezi unaofuata kuna kila taaluma Tutaeleza nini maana ya tiba mbadala, tutaeleza nini maana ya tiba ya nyota, tutaeleza nini maana ya sayansi, tutaeleza vitu chungu nzima kwa kuandika na video, ili watu wapate kuona na kujua na kuondokana na mzigo mzito wa fikra katika akili zao na kupata urahisi na ufanisi kwa kile wanachokifanya katika safari ya maisha yao. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya. Nikukaribishe tena katika kituo chetu ambacho ni suluhisho na jawabu katika changamoto za afya. Karibu tukuhudumie 4A9 Africa Trust. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.